Jinsi ya roho kuna kuja kuelezewa kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo tunaanza sasa kuyatafiti maisha ya watu kwa jinsi ya mwili. Kazi ya rohoni hiyo ni kazi ya Mungu kutazama. Sisi wanadamu kazi yetu ni kutazama mwilini. Sawa? Kwa hiyo tunamwachia Mungu ya rohoni, sisi tunashughulika na ya mwilini. Amen. Bwana asifiwe. Kwa watu wanaposema Mungu anaangalia roho, wako sawa, ila sisi tunaangalia mwili. Wasije wakatusahau sisi hapa. Sawa? Mungu anaangalia roho, ila sisi tunaangalia nini? Mwili. Kwa sababu sisi tukiona mwili tunaweza tukapredict roho. Amen. Hii iko vizuri eh? Yaani sisi tukikuona mwilini tunasema huyu jamaa rohoni hayuko sawa. Tukikuona mwilini. Sawa? Mungu anakuona rohoni kwanza, anasema huyu jamaa hata mwilini hatakuwa sawa. Hiyo ndio raha ya Mungu. Yaani Mungu anakuona kabla hujaharibika, anakuona kabisa huyu jamaa anaenda kufanya nini? Kuharibika. Ila sisi tunakuona ukishaharibika. Kwa sisi tukishaanza kuona mtu maelezo yake ya nje yana ulevi, yana uasherati, yana faraka, yana fitina, yana uzushi, tunasema huyu jamaa sio mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini wakati sisi tunasema sio mtakatifu, kuna mmoja anakaza pale pale kusema dini yetu imeruhusu. Ndio maana anasema tukijifunza utakatifu tusichanganye utakatifu na dini yetu. Na kama tunataka kuchanganyana hapo, basi tukubaliane kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya dini yetu, hatujatengwa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, najua leo sitafundisha sana. Naomba watu watatu wanisaidie kufundisha. Watu watatu wasimame. Nataka kufundisha utakatifu na Roho Mtakatifu. Watu watatu. Brad, simama katikati. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utakatifu na Roho Mtakatifu. Nisomee Mwanzo 1:26. Msomaji nani? Wewe sasa usisome, wewe nishakuleta kufundisha.
Mwanzo 1:26.
Ndio.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa angani na wanyama na nchi yote.
Ndio. Akasema, na tumfanye mtu kwa mfano.